Makala maalum kuhusu uchumi wa Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2024 kutoka katika shirika la Umoja wa Kimataifa United Nations, Tanzania ni taifa la Afrika Mashariki lenye idadi ya watu zaidi ya milioni 65, likiwa ni taifa pekee kama kiini cha tamaduni za Kiswahili. Kwa mujibu wa katiba, Tanzania ni nchi ya kidemokrasia yenye mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa inayoongozwa na rais. Uchumi wa Tanzania. Benki ya Dunia tangu mwaka 2020 ilikadiria Tanzania kama nchi yenye uchumi wa kipato cha chini cha kati, lower middle income country. Takwimu za shirika la fedha la kimataifa IMF zinaonyesha kuwa kufikia Oktoba 2024, pato la taifa GDP lilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 78.87 na pato la kila mtu likiwa dola 1220. Hii ni sawa na shilingi milioni 33,164,480 za Kitanzania kwa mwaka. Kipindi hicho, uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa kasi ya wastani wa asilimia 5.4 kwa mwaka. Sekta za uchumi. Ripoti ya Wizara ya Maliasili na Utalii 2024 inaonyesha kuwa sekta ya utalii ndio mhimili mkubwa wa mapato nchini, wakati sekta ya huduma inachangia takriban asilimia 42 ya pato la taifa, huku kilimo kinachojumuisha misitu na uvuvi kinachangia asilimia 27 ya pato la taifa, wakati viwanda pamoja na ujenzi vinachangia asilimia 31. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Benki Kuu ya Tanzania BOT 2024. Bidhaa kuu za kilimo zinazoongoza kwenye mauzo ya nje ni kahawa, pamba, tumbaku, karafuu na nafaka. Kwa mujibu wa ripoti ya World Trade Organization ya mwaka 2024, Tanzania ni mzalishaji wa pili duniani wa karafuu, wa 18 kwa uzalishaji wa kahawa na wa 25 kwa uzalishaji wa pamba ghafi. Na kwa mujibu wa US Geological Survey 2024, katika sekta ya madini Tanzania ni ya 27 kwa usafirishaji wa dhahabu duniani. Madini mengine muhimu yanayochangia uchumi wa nchi ni almasi pamoja na shaba. Changamoto za uchumi. Pamoja na mafanikio haya, Tanzania inakabiliwa na changamoto ya nakisi ya kibiashara au upungufu na pengo la kibiashara, ambapo upungufu huo ulikuwa dola bilioni 3.16 kwa mwaka 2023, ongezeko la 167.64 asilimia kutoka mwaka uliopita. Hii inatokana na utegemezi wa uagizaji bidhaa kama mafuta, mashine za viwandani, magari, plastiki na dawa kutoka mataifa mengine. Mkakati wa serikali. Serikali ya Tanzania imeweka mkakati wa kuendeleza uchumi kwa kuwekeza kwenye miundombinu, hususan sekta ya usafiri na nishati. Mifano ya miradi mikubwa ni ujenzi wa reli ya umeme ya kiwango cha kimataifa Standard Gauge Railway SGR, ambayo inatajwa kuwa mojawapo ya reli bora barani Afrika, lakini pia inawekeza katika bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere lenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115, na hii ni kwa mujibu wa Tanzania Electric Supply Company TANESCO 2024. Hitimisho. Tanzania ni nchi yenye uchumi unaokua kwa kasi sana, huku ikitarajiwa kujiimarisha zaidi maendeleo yake kwa uwekezaji wa kimataifa katika sekta muhimu. Katika uwekezaji unaoendelea, nchi inajitengenezea nafasi nzuri ya ustawi wa kiuchumi na maendeleo ya watu wake. Makala hii imeandaliwa na James Atilio, mtaalamu wa masuala ya uchumi, sera pamoja na mipango. Na niliyekusomea naitwa Rahel Aaron.